وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wanamhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini, na wala hawahadai isipokuwa nafsi zao na hawajui. Suratul Baqara aya ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kabla yake ametaja waumin, na waumin ni wale ambao akhlasu lilhaqi qalban wa qaliba, ni wale ambao wamekuwa wakweli, hawakwenda kinyume dhahiri yao, lakini vile vile na batini yao. Baada ya kumaliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumzia waumin, akazungumzia makafiri ambao ni makafiri piwa, dhahiran wa batinan, nje na ndani. Baada ya kumaliza, Mungu sasa akaanza kuwazungumzia wanafiq, alladhina tadhaharu bil iman wama hum bimu'minin, ambao dhahir wanaonekana ni waumin, lakini kwa uhakika si waumin. Dhahir ni waumin, lakini ndani ya moyo ni makafiri, na ukafiri wao ni akhbathul kufr, ni ukafiri mbaya zaidi. Wa abghaduhu ila Allah, na ukafiri wa wanafiq ndiyo unachukiwa zaidi na Mungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza kwa wingi, amewazungumza kwa aya nyingi, tofauti alivyowazungumza wanafiq, bali imeteremshwa sura rasmi ikaitwa ni Suratul Munafiqin, ambayo inawazungumzia wanafiq, ambapo ukija sura inayowazungumzia makafiri ni ndogo mno. Kwa nini? Kwa sababu hatari ya unafiki, kwa sababu ya uzito wa unafiki. Wanafiki wako ndani ya community yetu, wako ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo ni wabaya wanaotutafuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatahadharisha hali hiyo ambayo ni nzito, ambayo inatisha. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sheikh Jawad Mughniya ndiye aliyetafsiri kwa tafsiri hii. Sadaqallahu al-aliyyul azim walhamdulillahi rabbil alamin.